Ukosefu wa hosteli kwa watoto wa kike ambao ndio chanzo kinachopelekea watoto wengi kupata mimba, ukosefu wa jengo la utawala, kutokukamilika kwa majengo yetu ya maabara kama mnavyoyaona, upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi, ukosefu wa stationery kama vile kompyuta na vinakilishi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakupongeza kwa kuteuliwa kwako na kuleta wazo ambalo la ujenzi wa hosteli, pengine kwa sisi Upuge tungeomba kiwe kipaumbele.
So far hizo fedha zimetumika kwenye kitu gani na kitu gani?
Sawa.
Lakini pia nataka nipate specification ya aina ya material ya vifaa ambavyo vilitakiwa kutumika. Kwa mfano, nikiangalia tu haraka haraka naona kabisa hii frame ya mlango tayari kuna shida. Kule juu mmechanganya mbao nyingine, huku pembeni mmechanganya mbao nyingine. Nataka nipate maelekezo, na kwa bahati nzuri tunaye mhandisi hapa. Uje utuambie hii ndiyo mbao inayotakiwa kuwekwa frame ya mlango kwa specification za manunuzi ya serikali.
Kwa kweli kwa fremu hii hapana, hizi mbao sio.
Hizi mbao sio, tayari tunaona kuna tatizo. Kwa sababu gani ilifungwa mbao tofauti, alafu mlivyosikia ziara ya mkuu wa wilaya mkaenda mkabadilisha, nyingine zimepakwa vanish, nyingine mbichi.
Ilikuwa bado hatujaziweka mheshimiwa.
Sasa hizo zilizopakwa vanish zilitoka wapi?
Kwa hiyo akasema zibadilike.
Wewe fundi, kwa nini unachanganya mbao wakati wewe umelipwa na umepewa specification lazima utumie mninga? Kwa nini unachanganya? Maana umekosa uaminifu. Kwa nini unachanganya mbao? Kama asingekuja katibu tawala akagundua kwamba umechanganya mbao ingekuwaje? Kwa maana hiyo sio fundi mwaminifu. Na lazima hilo kamati mkae mliangalie. Fundi mliyempa kazi sio mwaminifu, tutajuaje kwenye maeneo mengine? Hapa tumegundua kwenye mlango peke yake, kwenye maeneo mengine ubora. Mhandisi mara mwisho kuja kukagua ilikuwa lini?
Ilikuwa nafikiri wiki 2 zimepita, alikuja yule mwenzangu Charlie.
Sasa kwa nini yeye sisi tunakuja kwenye mradi anaosimamia yeye alafu anakutuma wewe ambaye huna maelezo?
Hapana, yeye amepata safari nyingine.
Mimi nataka nikifika kwenye mradi anayesimamia mradi awe na majibu ya kunijibu. Mimi nakuja na wewe hapa, wewe ndo mtaalam, nakuuliza kuhusu mlango, unaniambia hapo wamechanganya, uelewi. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, nakuuliza kuhusu kukagua mradi, unaniambia alikuja mwenzangu. Sasa wewe hapa leo umekuja kama nini? Bogi la treni.
Hapana, nimekuja kwa ajili ya kuja kutoa maelezo ambayo yatakuwa. Ndio.
Huu mradi tangu mwanzo una mapungufu. Kosa ni la nani? Kosa ni la wataalamu. Naomba nipate kitabu cha saiti ambacho walikuwa wanakuja wataalamu kukagua mradi wakati unajengwa. Tukishughulika na nyinyi mnasema tunawaonea. This is not fair. Hizi ni fedha za wananchi, tena michango wananchi wanajifunga mkanda, wanachangia maendeleo. Nyinyi mnakuja kufanya mambo ya ajabu hapa. Kazi zenu hamfanyi, mnataka aje mkuu wa wilaya afanye. Sijui na mshahara tugawane sasa. Kwa sababu kama naenda kufanya kazi yako na mshahara wako tugawane. Haya, ngoja tuone aliyefika hapa. Ni hapa tu. Tangu jengo hili limeanza kujengwa. This is obvious kwamba wataalamu hawakuwahi kufika. Huyo mhandisi aliyeambiwa alikuwa anakuja hapa yuko wapi hapa? Sioni. Ili daftari jipya kabisa nafikiri limeanza juzi wakati wameleta hizi fedha. Lakini nawaambia nyinyi ofisi ya ujenzi, fanyeni majukumu yenu. Kuna miradi zaidi ya 100 na kitu katika wilaya hii inatekelezwa bila ushauri wa wahandisi. Nyinyi mmekaa hapa mnalipwa na serikali fedha za bure. Tukiwachukulia hatua wanasema wakuu wa wilaya wanatuonea. Si kweli, haiwezekani mimi nije nikute majengo kama haya yanaingiza fedha za wananchi, yanaingiza fedha za serikali za kodi, alafu mnayaacha kama vile mmeyatelekeza. Nasema wabunge wanalalamika kuna miradi ina zaidi ya miaka 3 haijaenda kukaguliwa na mhandisi ndani ya wilaya hii ya Uyui. Nyinyi kazi yenu ni nini? Mmejazana ofisini pale, kila kitu posho, kila kitu bila maslahi, hamuendi. Hii si kazi nzuri, mtakuja kupoteza kazi zenu.
Ila mkuu, shida kubwa pale ni usafiri, shida.
Mimi msiniambie habari ya usafiri. Hii si swala langu, hilo ni swala la mkurugenzi. Kama mmeshindwa kukaa wenyewe kujipanga, mimi niliteni taarifa kazi tumeshindwa.
Sijawahi kupokea taarifa kutoka idara ya uhandisi kusema sisi tumeshindwa kutekeleza majukumu yetu kwa sababu hatuna bajeti ya mkurugenzi ya mafuta wala usafiri, ili mimi nichukue hatua. Mkishaona mambo yametokea hivi yameharibika, ndio mnaniambia habari ya usafiri. Maabara kweli, fedha ya serikali imeingia hapa namna hii. Ngoja tutaona mwisho wake, lakini mimi nachokisema, kuna watu wa habari hapa. Tuna changamoto ya idara ya uhandisi katika wilaya ya Uyui, na nawaomba wahusika walipo wasikie kilio hichi, na tukiendelea yote yanaweza kutokea katika wilaya hii. Maabara zimejengwa tangu 2014 mpaka leo, wilaya nzima maabara zilizokamilika sidhani kama zinafika 4. Halmashauri ipo, baraza la madiwani lipo, mkurugenzi yupo, wahandisi wapo. Hizi ni fedha za serikali zinazozama hapa. Siwezi kukubaliana jambo hili. Nimeletwa kwa ajili ya kusimamia fedha za serikali, miradi ya serikali, fedha za wananchi, kuhakikisha zinaleta matokeo chanya. Sasa siwezi kuendelea kufanya kazi na wahandisi wa namna hii. Siwezi. Mimi sio mtaalamu. Mimi ni mhasibu, lakini nikiangalia tu hivi naona kabisa kwamba hakuna kitu hapa. Kuna shida. Na nikitoka leo na kwenda kumwandikia Wizara ya Utumishi, TAMISEMI, na changamoto na wahandisi wa wilaya ya Uyui. Naomba nimalizie hapa.